Amka uombe. Huu ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kujificha, sio wakati wa kupiga porojo. Huu ni wakati wa kuomba. Kanisa ni wakati wa kuomba, taifa ni wakati wa kuomba, wanadamu, huu ndio wakati wako wa kuomba. Amka tuombe. Wako watu kipindi hiki cha matatizo ya dunia, wao sasa wamepata sera. Badala ya kumwomba Mungu wanatafuta visingizio. Basi naoza akamwambia Yona, kumbuka Yona ni nabii, kumbuka Yona ni mtumishi wa Mungu, lakini kapungukiwa imani. Kipindi hiki tutawapata maaskofu, tutawapata wachungaji waliopungukiwa imani. Kuna watu leo wamefunga hata makanisa hawawezi kuomba kwa sababu ya hali ya hewa imechafuka. Kuna watu hawezi kwenda kwenye ibada tena kwa sababu hali ya hewa imechafuka. Yona akashuka mpaka pande za chombo chini. Ndipo naoza akamfuata, akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka uombe. Yona alipungukiwa imani, lakini mtumishi wa Bwana yule naoza akamwambia, amka uombe. Na naoza wetu ndani ya taifa letu, rais wetu amesema amka tuombe, tuombe, huyo Mungu wetu hatatuponya. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu.
Huu ni wakati wa kujenga imani zetu. Mungu wetu analipenda taifa hili. Tuendelee kusali, kila mmoja na dhehebu lake, tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumshukuru. Mimi nina uhakika gonjwa hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine. Hata katika maandiko matakatifu palikuwa na magonjwa kama tauni, watu walisali yakapotea. Kuna magonjwa TB, hatukumwacha Mungu. Kuna magonjwa ya kila aina ya kuambukiza, bado watu walisimama na kuendelea kumwomba Mungu.
Lazima haya mambo yaelewe. Yona ndiye aliyekuwa ameitwa, aliyeitwa sasa naye kafunga kanisa, anaambiwa amka uombe. Basi naoza akamwendea akamwambia, una nini wewe uliyeokoka? Una nini wewe mtumishi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda huyo Mungu hatatukumbuka tusipotee.